41,000 na saruji tani 102 kwa kata zote za jimbo la Dodoma mjini. Kipekee kabisa nichukue fursa hii kumshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa ambayo inaendelea ndani ya jimbo la Dodoma mjini. Ninyi wote ni mashahidi. Mheshimiwa Rais katika miaka 4 ya uongozi wake, Dodoma imepaa kwa kiwango kikubwa sana. Kila eneo ukigusa kuna mabadiliko makubwa sana. Mheshimiwa Rais kuna miradi aliikuta, ameiendeleza, ameikamilisha. Na mradi wa kwanza pasua kichwa wenye gharama kubwa ulikuwa ni mradi wa ujenzi wa mji wa serikali. Mtakumbuka tulianza mji wa serikali tukiwa tuna ofisi za chini baada ya hayati John Pombe Joseph Magufuli kutoa maelekezo ya serikali kujenga mji ule na kila wizara kujenga ofisi zake. Wizara zote zilijenga ofisi za chini. Mheshimiwa Rais katoa shilingi bilioni 300. Majengo yote yamekamilika 24 ya wizara. Ukienda leo Mtumba, mji wa serikali, unashangaa. Utajihisi kama hauko Dodoma. Wamekuja watu leo hivi sasa wanaifanya kama sehemu ya utalii. Kwa bara la Afrika sina kumbukumbu sahihi ni wapi kuna mji kama ulioko pale mji wa serikali Mtumba. Lakini duniani ni sehemu moja tu ndiko ambako serikali imejikusanya, watu wanapata huduma eneo moja. Ni nchini Malaysia, eneo linaitwa Putrajaya. Ni mji ambao serikali yote iko sehemu moja, na ndio ambako Dodoma pia hivi sasa jambo hili limetokea. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais. Bilioni 300 sio fedha ndogo. Watu wetu wameuza saruji, watu wetu wameuza mbao, watu wetu wameuza misumari, wameuza vifaa vya umeme, lakini kubwa zaidi wanadodoma walipata ajira. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais. Kwenye miundombinu tumeona kazi kubwa. Sote tumekuja na barabara hapo, ni mashahidi. Moja kati ya barabara ambayo ilikuwa korofi sana ni barabara hii ya Kizota kwenda mpaka Zuzu. Leo mnaona hapo kuna lami. Lakini ukienda Michese kuanzia pale Usalama, kuanzia pale kwa Macbel kwenda juu inajengwa kiwango cha lami pia. Lakini Nala hapo pia kutoka barabarani kwenda hospitali ya wilaya na lami pia inajengwa. Ukiacha barabara zingine nyingi sana. Jana waziri wa ujenzi alikuwa kwenye ziara, amekagua barabara ya Outer Ring Road imefika 80% hivi sasa kukamilishwa kwake. Na hii barabara ndio barabara ndefu kuliko zote katika Afrika Mashariki ya Kati, na ni miongoni mwa barabara 5 ndefu za mzunguko katika bara la Afrika. Ina kilomita 112.3. Hauikuti sehemu nyingine yoyote, unaikuta hapa Dodoma. Lakini pia Mheshimiwa Rais ameridhia na ametoa kibali hivi sasa kuanza kwa ujenzi wa barabara ya Ihumwa kwenda Marshalling Yard kupita pale katikati ya mji wa Ihumwa. Lakini alikadhalika pia barabara ya Hombolo, nafikiri muda sio mrefu ataanza kutafutwa mkandarasi hivi sasa. Sambamba na hiyo pia katika historia ya jimbo hili tangu lijengwe bwawa la Hombolo mwaka 1957 nafikiri kama sijakosea, ndo mwaka huu Mheshimiwa Rais amepeleka fedha, bwawa linafukuliwa upya na tunajenga upya mifereji ya kupeleka maji kwa wakulima. Lakini uwanja wa mpira ulikwama, Mara ya kwanza ulikuwa unajengwa na Wamoroko, mara ya pili wakasema hiyo ni CSR kutoka bwawa la Mwalimu Nyerere, wote wakaondoka. Mheshimiwa Rais ameng'ata jongoo kwa meno. Tumetoa fedha za serikali, unajengwa uwanja mpya wa kisasa pale Nzuguni. Nayasema haya kwa uchache, yako mengi sana. Na ndio maana nimeanza kwa kumshukuru sana Mheshimiwa Rais. Kazi kubwa imefanyika, inaendelea kufanyika. Halikadhalika kwenye sekta ya maji, kama nilivyosema wakati ule, tunakaribia kwenda kutatua changamoto ya mgao wa maji. Tumebakiza lita chache sana, tukikamilisha miradi yote, tuachane na swala la mgao ili wananchi wetu wapate maji kwa uhakika. Lakini pia na mimi niliwaahidi siku ile, nimeongeza visima vingine, nafikiri ndani ya miezi hii miwili nachimba visima 25 kugusa maeneo yote, yakiwemo yale maeneo ambako mlikuwa mna miradi ya TARURA imeshindwa kufanya kazi. Eneo la Chididimo tutarudia pale kwa Mheshimiwa Awadhi. Najua kuna hela serikali pale, lakini mimi nitakuja kuwachimbia kisima changu. Lakini vile vile na Nkulabi kwa Innocent kama yuko hapa. Najua kuna mradi wa serikali pale tumeshachimba kisima, bado usambazaji, lakini nitakuja kuchimba kisima kingine pale. Na bahati nzuri nafikiri nimeshawapa tanki la lita 5,000, lita elfu ngapi? 20,000. Lita 20,000. No, sio lita 20,000, lita 40,000. Lita 40,000 nimeshawajengea pale ilipo Nkulabi, tutaunganisha yale maji kuwafikia wananchi wote. Lakini pia kwa sababu mimi pale ni mwenyeji pale, na wananchi wote wa eneo la panaitwaje pale nyumbani kwangu? Ilumbo? Itumbi. Nisahau jina nyumbani kwangu. Wananchi wote wa Itumbi wanachota maji nyumbani kwangu pale kwa ajili ya kutatua changamoto hiyo. Kwa hiyo na haya maeneo mengine yote nafikiri tutafikia hatua tutakwenda vizuri. Kwa hiyo nimeona nianze na hayo kwa Mheshimiwa Rais. La tatu, naomba niushukuru sana mfuko wangu wa jimbo. Naomba msimame wenzangu wote wa mfuko wa jimbo. Na washukuruni sana kwa kazi ambayo tumeifanya kwa pamoja. Imetusaidia sana kuweza kuleta chachu ya maendeleo kwenye jimbo letu la Dodoma mjini. Tumekuwa tukishirikiana kwa pamoja. Asanteni sana, Mwenyezi Mungu awabariki kwa kazi nzuri ambayo mmekuwa mkinisaidia. La nne, kwa nini tuko hapa leo? Ndugu zangu, tuko hapa kwa sababu kwa mujibu wa sheria ya mfuko wa kuchochea maendeleo wa jimbo inatupaswa tutekeleze miradi mbalimbali inayogusa wananchi. Jimbo la Dodoma mjini, sisi tumeweka wazi taratibu zetu na taarifa zetu. Kuna wakati watu walikuwa wanapiga kelele kuhusu mfuko. Nataka niwahakikishie mfuko wenu wa jimbo upo salama sana. Na ndio maana huwa tunatoa taarifa za wazi kabisa. Kila mwaka natoa taarifa za wazi kabisa. Hakuna hata siku moja sijawahi kutoa taarifa juu ya mfuko wa jimbo. Hizi ni fedha za serikali ambazo zinaletwa kwa ajili ya kuchochea maendeleo katika jamii yetu husika. Napokea shilingi milioni 93 kama fedha ya kuchochea maendeleo katika jimbo la Dodoma mjini. Kwa miaka yangu yote mitano, miaka 10, niliainisha matumizi ya mfuko huu katika vipaumbele vifuatavyo. Cha kwanza ilikuwa ni elimu, cha pili kilikuwa ni afya, na cha tatu ilikuwa ni kuwawezesha wananchi kiuchumi. Kwa hiyo kila mwaka ilikuwa tunafanya kipaumbele kimoja, mwaka unaofuatia tunakuja kingine. Lengo kubwa ilikuwa ni tuweze kufikia maeneo tofauti tofauti. Ndugu zangu, ninyi ni mashahidi, katika miaka 10 ya mfuko wa jimbo imeleta mapinduzi makubwa sana. Mzee Mwansasu kama yuko hapa anaweza kawa shahidi. Mmejenga wodi ya wazazi kwenye kata yako, walikuwa wanajifungua eneo ambalo lilikuwa halina staha, mfuko wa jimbo umejenga. Lakini vile vile kama Sutuchi huko hapa kata ya Iyumbu, utakumbuka wakina mama walikuwa wanapata huduma nje katika ile jengo dogo. Tulijenga jengo lingine na kulikarabati ukiwa mwenyekiti wa mtaa wewe, na ulilisimamia mwenyewe kabla hujawa diwani kwenye eneo la afya. Lakini kwenye elimu tumejenga madarasa, tumejenga vyoo na miundombinu mbalimbali kupitia mfuko wa jimbo. Kwenye kuwawezesha wananchi kiuchumi tumekuwa tukifanya hivyo. Mara ya kwanza tuligawa Tuligawa vifaranga 20,000 kwa ajili ya wakina mama, vijana na watu wenye ulemavu kuchochea uchumi wao. Lakini pia mara ya pili tuligawa miradi mbalimbali yakiwemo mabwawa ya nyumbani. Ukienda Mbalawala, kama Mheshimiwa Diwani huko hapa Mbalawala, tulikuwa tuna mabwawa yale ya mfano, mabwawa ya nyumbani, watu wanafugia samaki nyumbani uwani, tuliyatengeneza kwa ajili ya kuwapa wananchi kama sehemu ya kuwawezesha kiuchumi. Lakini pia katika eneo hili tuligawa vifaa, mitambo na mashine mbalimbali kwa vikundi vingi sana vya Dodoma vya wakina mama na vijana na watu wenye ulemavu. Tuligawa mashine za kutotolesha vifaranga, tuligawa mashine za kutengeneza juice kwa vikundi mbalimbali. Lakini mradi ambao wanaupenda ni ule mradi ambao uko pale sokoni Majengo, ambao ni mashine ya kunyonyoa kuku. Tunasemaje? Kunyonyoa hivyo hivyo, si ndio? Mashine ya kunyonyoa kuku. Zamani ilikuwa ukienda Majengo kuku anachinjwa, unasubiri yachemshwe maji, aingizwe ndani waanze kunyofoa. Nimewapelekea mashine pale sokoni hivi sasa, unachinja kuku watano, inaitwa chicken plucker. Unachinja kuku watano, wanaingia kwenye mashine, ndani ya dakika moja wanatoka, hakuna hata mmoja mwenye nyoya. Ni mradi ambao unawasaidia sana vikundi vya kina mama katika sehemu ya uwezeshaji. Lakini kubwa zaidi kwenye kata ya Ipagala, kikundi cha Ilumbo, mfuko wa jimbo, tulisema kila mwaka tutakuwa tunatoa kiwanda kimoja kimoja kwa vikundi vya kina mama, vijana na watu wenye ulemavu. Kata ya Ipagala kuna kikundi cha kwanza tumetoa kiwanda cha kusafisha mafuta ya alizeti. Ni kiwanda kikubwa. Bahati mbaya kiwanda kile pale VETA kinatengenezwa kwa shilingi milioni 20. Tulishalipia kupitia mfuko wa jimbo, lakini tulipokwenda kwa wananchi wa Mheshimiwa Gombo wakawa hawana sehemu ya kuweka kiwanda. Hivi sasa Mheshimiwa DC, hivi sasa niko hatua za juu, ninawajengea jengo la milioni 16 kwa ajili ya kuingiza zile mashine kwenye kile kiwanda cha Ilumbo. Natumai mwezi wa 7 wataanza uzalishaji wa kusafisha mafuta ya alizeti kupitia kata ya Ipagala katika eneo la Ilumbo. Hayo ni machache ambayo mfuko huu umeyafanya. Umegusa maisha ya watu, umebadilisha maisha ya watu. Haukuwa mfuko wa kisiasa, ulikuwa ni mfuko wa kusaidia kubadilisha maisha ya Wanadodoma. Sasa ndugu zangu, sasa hivi jimbo limegawanywa, fedha hizi zitakuja mara mbili. Kwa hiyo tuna uwezo wa kufanya vizuri zaidi kuwahudumia wananchi wetu. Kwa yule mbunge atakayekuja kunipokea kwenye jimbo la Dodoma mjini, natumai pia kama itampendeza, utaratibu huu ulikuwa ni mzuri sana wa uwazi ambao pia ulikuwa unagusa na kubadilisha maisha ya watu. La tano la siku ya leo, ndugu zangu, siku ya leo kwenye kutimiza masharti na matakwa ya mfuko wa jimbo, tumeona leo pia mfuko wa jimbo unakwenda kukabidhi matofali pamoja na saruji. Mfuko wa jimbo kama nilivyosema, tunapokea shilingi milioni 93. Tulinunua matofali ya shilingi milioni 63, tukanunua na saruji ya shilingi milioni 20. Ukipiga hesabu hapo tayari inafika milioni 83. Lakini ilijitokeza jambo la dharura katika kata ya Ipala. Wako watoto wanaosoma mbali sana kutoka eneo la makazi yao. Kwa kuna shule shikizi pale tulikuwa tunaijenga, ina changamoto ya vyoo ili iweze kuanza. Kwa hiyo ibidi nihamishie milioni 10 kwenda Ipala kwa ajili ya ujenzi wa vyoo matundu 6, ambao Mheshimiwa Diwani nafikiri yuko hapa atakiri kupokea zile fedha. Kwa hiyo baada ya hapo ukiangalia fedha za mfuko wa jimbo zinakuwa zimeisha.
Kwa kwenye milioni 20 ya saruji ilituletea kila kata mifuko 26. Na mimi nilitaka idadi itimie. Kwa ndugu zangu, nimeamua kuongeza kwenye mfuko wa jimbo shilingi milioni 19 kununua mifuko ya saruji 1000, kuongezea 24 kwenye kila kata itimie 50. Kwa hiyo ndugu zangu, siku ya leo tuna matofali 41,000 na tani 102 ya saruji, mifuko 2050. Mifuko 2050 iko hapa. Kwa kila diwani leo na mtendaji wake wa kata wataondoka na matofali 1000 na mifuko 50 ya saruji. Niwaombe kitu kimoja. Niwaombe kitu kimoja. Hakuna jambo huwa linanitia simanzi kama nikikuta mifuko hii imeganda. Kuna baadhi ya maeneo nilikwenda nilikuta mifuko ya saruji imeganda. Niwaombe waheshimiwa madiwani, niwaombe watendaji ambao mpo hapa, mahitaji bado ni makubwa sana na bado yako mengi sana. Niwaombe mifuko hii ya saruji na matofali haya yakawe sehemu ya chachu ya kuibua miradi ya wananchi na kuiendeleza kwa wakati ili tuweze kuhudumia wananchi wetu wa Dodoma. Niwaombe sana katika hilo. Natumai kupitia mifuko hii ya saruji siku ya leo na matofali haya yatakuwa kama chachu. Kuna baadhi ya maeneo nikienda huwa najisikia faraja. Napita darasani, naambia ni darasa ambalo ile mifuko uliyotoa na matofali ndio amefanya hapo. Huwa najisikia faraja sana. Kwa hiyo niwaombe waheshimiwa katika hilo pia tuweze kujitahidi ili mwisho wa siku vifaa hivi viende kukidhi mahitaji ambayo yamekusudiwa. Ndugu zangu, siku ya leo ina matukio mengi, kwa hiyo sitachukua muda wenu mrefu. Nataka tu niseme kwamba serikali itaendelea kushirikiana na wananchi na mimi kama mbunge pia kwenye kutatua changamoto mbalimbali zinazowakabili wananchi wetu na yale maeneo ambayo wananchi wanaibua miradi. Naamini kabisa ya kwamba serikali itakuwa nasi bega kwa bega kuhakikisha tunafikia malengo na matarajio ambayo tumejiwekea. Katika mwaka wa fedha utakaoanza mwezi wa 7, jiji la Dodoma limepanga kutoa shilingi milioni 150 kwa kila kata kuunga mkono jitihada za wananchi za kuibua miradi ya maendeleo. Tumetenga shilingi bilioni 6 kuunga mkono jitihada za wananchi ambazo zimeanza katika kata zenu. Kwa hiyo waheshimiwa madiwani, najua mwezi wa 6 mnakoma kuwa madiwani, lakini nawatakia kila la heri. Mwenyezi Mungu awaongoze, awarudishe tena, muendelee kufanya kazi ya kuhudumia wananchi. Ndugu zangu, tukitoka hapa naelekea hospitali ya wilaya Nala. Leo nakwenda kuwakabidhi gari la kubebea wagonjwa, ambulance mpya ambayo nimeileta kwa ajili ya hospitali ya wilaya ambayo ni hospitali yetu ya kihistoria kabisa. La mwisho, najua hapa ni Kizota na inawezekana nisipate nafasi nyingine tena, lakini nitapita kuja kuwaaga zile kata 21 zinazounda jimbo la Dodoma mjini. Nitapita kuja kuwaaga na kuwashukuruni sana. Nilitamani sana kuendelea kuwa mbunge wenu, lakini katika hali ya kawaida isingewezekana kwa sababu ilipaswa niwe sehemu moja kati ya majimbo haya mawili, lakini nitarudi kuwaaga. Najua hapa kwenye kata ya Kizota, Mheshimiwa Diwani, nafikiri nishawapatia fedha kwa ajili ya ujenzi wa lile darasa moja. Nishawapa shilingi milioni 20 kwa ajili ya kujenga darasa hapo Mbuyuni, ili wale watoto wanaovuka barabara hapa waache kuvuka barabara kuja kusoma huku Kizota, wasomee kule kule Mbuyuni. Kwa hiyo nilishatimiza ile Mheshimiwa Diwani, nilishakamilisha ujenzi wa darasa.
Lakini vile vile najua nilikuwa nimeacha deni la barabara. Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu, leo nimepita juu ya lami hapa. Hii inagusa mpaka kata ya Mheshimiwa Awadhi. Na Mheshimiwa Awadhi kule kwako ulikuwa unanidai kivuko, najua mkandarasi yuko site anakamilisha kile kivuko chako. Kimeshakamilika tayari. Nitakuja niwaage pia na nikabidhi na kile kivuko. Lakini nataka tu niseme kwamba niliona waandishi wa habari wengi katika baada ya siku ile waliandika kwamba mbunge amwaga machozi. Kiukweli nilikuwa ninafuta machozi yalikuwa yanakaribia kutoka. Sio kwamba nilikuwa nalia, lakini nilikuwa na hisia kali sana. Nilikuwa na hisia kali sana kuwaacha watu ambao nimeishi nao kwa miaka 10 kwa upendo na ushirikiano mkubwa sana. Kwa hiyo nilikuwa na hisia kali sana. Kwa kuna tofauti ya kumwaga machozi na machozi kunilengalenga. Waandishi wa habari, machozi yalikuwa yananilengalenga. Asanteni sana, Mungu awabariki sana.
Makofi mengi.